Zinamhusisha aliyewahi kuwa kiungo wa Young Africans Aziz Ki, ufunguo kurejea ndani ya klabu ya Yanga, na mpaka tunavyozungumza hivi sasa Young Africans tayari wameshafungua mazungumzo rasmi na klabu ambayo Aziz Ki anaitumikia kwa maana ya Al Ittihad, na taarifa inasema kiungo wa Al Ittihad Stephane Aziz Ki mwenye umri wa miaka 30 yupo tayari kurejea Young Africans kama klabu zote mbili zitafikia makubaliano. Young Africans tayari imeanza mazungumzo ya moja kwa moja na Al Ittihad. Aziz Ki na Young Africans hakuna tatizo. Kwa hapa tulipofikia ni kwamba Young Africans inamhitaji Aziz Ki Mkenge.
Yes, kwa kinachoendelea klabuni, unajua Latifa, muda mwingine watu wanasahau mambo ambayo fulani aliwahi kupita na kuyafanya. Inategemea na kipindi hicho kuna mtu gani ambaye yupo kwenye klabu.
Waliopo wanashindwa.
Mimi kuna kauli huwa naisemaga siku zote na sitoacha kuisema. Waliosababisha Chama arudi Simba ni kina Mutale, kwa sababu sisi tunamrudisha Chama.
Na atakayesababisha Azizi kurudi ni nani?
Walikuwepo kina Dumbi wamepiga piga
Wa sasa hivi
Kwa sasa hivi achana kina Dumbi.
kwa sasa hivi kina Pacome. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu, sisi tunakurudisha wewe katika lipi, sio umeelewa? Kwa sababu vyuma tulivyovileta hapa vinafanya kazi. Yaani tunasema la Kimakonde sema ndani ntiti nje ntiti,
Nje nti
Kilala Nchale,
ukinyanyuka nchale
ukiruka kama tunakurudisha Aziz Ki kwa sababu wewe ni legendary wetu, uliwahi kupita hapa, sio umeelewa?
Nchale.
Ni mtu ambaye una historia nzuri na klabu, kwa sababu bwana hapana rudi. Lakini tukikaa tukimtazama, ndo huyu, bwana hapa Aziz Ki arudi, sio umeelewa? Lakini wale waliokuja kama kuna kazi wanaifanya, kwa sababu hata Aziz Ki mwenyewe akija anasema pale, of course naenda jina kubwa, lakini pia napaswa kwenye mazoezi nionyeshe. Lakini Azizi akija anajua kabisa pale kama timu ilikuwa inacheza asubuhi, mchana, jioni kama kidonge cha panado, mimi na mimi nitacheza asubuhi, mchana, jioni, kutwa mara tatu hiyo kaka. Anajiona na mimi nimo. Lakini kuna sehemu naenda bwana, kweli ndio nimesajiliwa, lakini nifanye kazi.
nifanye kazi
Kwa hiyo mimi nafikiri na inawezekana pia kingine Yanga na Azizi hawana shida, ambao mimi najua kabisa Yanga na Azizi hawana shida.
Pweza gizani.
Shida itakuwa labda hiyo klabu anayochezea Azizi na Yanga, kwa sababu miongoni mwa watu ambao wanalipa sasa hivi Walibia wanalipa sana hela, kwa sababu kama Lamine Kamara ametoka Berkane ameenda Libya, Fabrice Ngoma katoka hapa ameenda Libya, au akina nani, kina Kibu Dese, basi unaweza usiwataje hao kaonekana basi ndo kina Kibu.
Kibu, Dese.
Yuko mtu mmoja tu fullback tu Karim Diao, Simba aliwatajwa sana kumsajili, kaenda hapo.
Yes.
Sio rahisi. Yaani kama klabu, mimi nasemaga na Juma namwambia, kama hivi vilabu havimuhitaji iwe mwalimu iwe mchezaji, system yetu kutoka huku kumpata huyo mchezaji ama mwalimu ni kitu kidogo mno. Lakini kama klabu hiyo inamtaka mchezaji ama inamtaka kocha, mzee wangu, yani nyinyi mnaenda kuongea naye kitu gani?
Kutoka huku asubuhi tu mchezo wa pesa.
Yaani kwa mfano kama leo hii Yanga
Lakini Mkenge tu wiki iliyopita hapa kwenye siku ya baba duniani Azizi alikuwepo Dodoma bana na Mheshimiwa Mavunde.
na alikuwepo ndio.
Alikuwa nchini. Kwa hiyo inawezekana mambo yanaendelea
Na
Na hakuna shida.
kuwekewa vilainishi.
Ndio maana nasema yani Yanga na Azizi hawana shida yoyote. Shida inakuwa Yanga na hiyo timu inayomiliki Azizi. Kama hiyo timu bado inatamani kuendelea kuwa na Azizi, Yanga hata wamtamani Azizi vipi? Ndio nakutolea mfano mmoja. Kwani Yanga mtamani Mayele?
Wanamtamani au wanatamaniana.
Sio, umeelewa? Hapana, inawezekana kanatamaniana, lakini anamtamani sana mwenzake ni Yanga, anamtamani Mayele. Lakini kila mkienda kuuliza mshahara wa Mayele, mshahara mko mnamlipa nyie, kaka anaweza kuingia hata mara 10. Na ukimsajili ukimpa hela hiyo, utakuja kutengeneza mpasuko kwenye klabu. Kwa sababu sasa kinachotokea tunarudi kule kule kwa Azizi na Fei. Kuna mtu analipwa milioni 4, kuna mtu analipwa milioni 40. Ndio tunasema ile kazi kazi tembo, mshahara sungura.
Sungura.
Kwa muda mwingine mnaweza mkatengeneza mpasuo kwenye klabu pasipo nyenyewe kujua. Ni bora mishahara iwe flat. Ikishakuwa flat mishahara ama kuzidiana sio sana. Yaani mtu bwana, bwana tukapige pige. Lakini bwana nisikilize, bwana sasa nipo milioni 40 atuonyeshe leo. Na nasema hivyo anachukua milioni 3 tu. Lakini kama mtu anachukua, kuna mtu anachukua milioni 3, mwingine anachukua milioni 5, amezidi sana 10. Gap sio kubwa. Lakini mzee wangu kutoka 40 hadi 3.
Mpasuko.
Bwana wewe bwana, wewe sio unaamini wewe, wewe ndo Sterling. Onyesha Sterling wako leo.
Na tumtarajie Azizi yule ambaye kama ikitokea amerejea tena ndani ya Young Africans, tutarajie Azizi yule ambaye aliondoka akirejea tena kwa kiwango kile kile ambacho aliondoka nacho.
Kuna aina ya wachezaji ambao mimi sina doubt nao. Yaani wanaweza wakaondoka akarudi afu akaa kwenye piki hiyo hiyo. Mchezaji wa kwanza ambaye nimemuona ni Clatous Chota Chama, si ndio? Mchezaji wa pili ambaye mimi sina doubt naye ni Faisal Salum. Faisal anaweza akaenda timu yote na bado akaperform. Mchezaji ambaye nimemuona mwingine ambaye sina doubt naye basi ni Stephane Aziz Ki. Mkenge amezungumzia swala la kimahusiano, amezungumzia swala pia la mshahara kwa upande wa wachezaji, kwa sababu ilianza hiyo baada ya Stephane Aziz Ki kufika pale, na kilichokuwa kinazungumzika ni performance mbaya Faisal ya Stephane Aziz Ki kwenye msimu wake wa kwanza. Alikuwa anachukua pesa nyingi, Fair akijiangalia pesa anaochukua na pesa ambayo anayochukua nani? Stephane Aziz Ki, na Faisal anaanza kwenye upande wa kikosi kila siku. Azizi baadhi ya mechi nyingi alikuwa anaanzia akiwa benchi, na hata tumeona mechi ambayo ya kwanza Young Africans wanacheza dhidi ya Club Africain kule Tunisia, Azizi ameingia kipindi cha pili ndo ameenda kwenda kuscore goli, si ndio? Kwa hiyo kuna hivyo vitu, lakini kwa Azizi imekuwa tofauti. Azizi yuko humble sana, sababu umeona Azizi, watu wengi labda walikuwa wanatarajia hata kwenye matani, kwenye masiala, wanaye wengi watakuwa kina Pacome, kina yao. Of course tulikuwa tunaiona hiyo picha nje, lakini Azizi huyu marafiki zake wengi alikuwa ni Kibwana Shomari. Ishe kutoka story, Azizi na Kibwana walichelewa ndege wakiwa wawili tu. Kibwana yupo katika taharuki, tunafanyaje hivi na hivi. Azizi alimlipia ndege nani? Kibwana Shomari. Ndio hiyo mechi ambayo alikuwa anaenda Dodoma, si ndio? Azizi wanaye wengi walikuwa ndo hawa kina Dennis Nkane, kina Kibwana. Kwa hiyo unamwona ni mchezaji ambaye alikuwa ana interact na kila mchezaji mwenzake, na ndio maana ilikuwa ni rahisi Young Africans kwamba alikuwa kwenye ule msimu Azizi anashine, wachezaji wote waliamua kumtunuku hiyo power nani? Stephane Aziz Ki. Bwana, sisi tunakupambania, hebu pambana. Tusishie tu kwenye kuchukua ubingwa, tuchukue na hichi kiatu ambacho tumekikosa kwa muda mrefu. Na tuliona Young Africans walienda wakafanyaje? Wakafanikiwa katika hilo. Azizi ni mshindani na Azizi pia anapenda hamasa. Tumeona mechi nyingi ambazo Young Africans walikuwa kwenye simanzi, changamoto, ulikuwa unamuona Azizi namna anavyowapa hamasa wenzake, morali, namna gani ambavyo anatakiwa waweze kufanyaje, waweze kupambana. Baadhi ya behind the scene kuelekea kwenye mechi, Azizi alikuwa na uwezo wa kusafiri akiitwa timu ya taifa, akirudi atakuja na perfume, atawagaia wachezaji wenzake. Kwa hiyo kuna love kama hiyo ambayo Azizi alikuwa anaonyesha wachezaji. Lakini kwenye performance sina doubt na hilo, kwa sababu kuna moment nyingi ambazo leo hii ukiwa unaitizama Yanga unasema kwamba hapa Yanga wangekuwa na Stephane Aziz Ki, hii mechi imeshaisha.
Wangetoboa.
Mfano mzuri, Young Africans wamekuwa wanapata foul nyingi sana nje ya 18 ambazo ukiziangalia kwa msimu huu, kama Mkenge nitakuwa na kumbukumbu nzuri, ni mchezaji mmoja tu pekee ambaye amefunga hiyo mipira, kwa maana ya Allan Okello, tena kwenye mechi dhidi ya Singida. Mipira mingi iliyokufa ambayo Young Africans wakiipata hauioni hiyo impact.
Haitumiki.
Sasa unajua kama mnashindwa kufunga mkiwa ndani ya boksi, kwenye hii mipira mingine itakuwa ni ngumu sana. Yanga hawana ufanisi kwenye mipira ya kona, kama umeligundua hilo. Yanga hawana ufanisi kwenye mipira ya kutenga, kwa maana zile foul ambazo zinazotokea nje ya 18, na Azizi ameonyesha kuwa ni specialist wa hiyo mipira. Kwa hiyo unapomleta Stephane Aziz Ki una add goal kwenye haya matukio mengine ambayo mara nyingi yamekuwa anafanyaje yanatokea. Azizi mshindani, lakini pia naamini hii performance bora ambayo tumeiona kwa mchezaji kama Allan Okello, anapoingia mchezaji kama Stephane Aziz Ki, naamini kuna namna Stefan anaweza akamuimarisha zaidi nani? Allan Okello, kwa maana hata Okello mwenyewe akiona kwamba kuna mtu alikuja, yes.
Yote mawili kwenda kumuimarisha na pia kwenda kumuua. Yote mawili yanawezekana.
Kwa sababu mimi nimeangalia mentality ya Okello.
Kwa namna ambavyo akienda Yanga.
Okello naye
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu Juma. Okello ambaye ni specialist kucheza behind the striker, nyuma mshambuliaji.
Ndio.
Kwa sababu kama tunakumbuka Okello alivyokuja nchi hii alikuwa anacheza katika mapana ya uwanja, akashindwa kutoa kilicho bora. Sio, umeelewa? Okello avyoanza kucheza ndani pale ndiyo ameanza kudeliver. Toka hapo Azizi mwenyewe kama tunakumbuka wakati anacheza na Fei, Azizi kwa anacheza wide, alishindwa kutoa kilicho bora. Azizi ambaye ameacha alama ni Azizi aliyekuwa anacheza behind the striker, kama tunakumbuka. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni nafasi moja ambayo ili upate kila mmoja upate kitu chake bora, lazima umchezeshe hapo. Hiyo moja. Lakini kingine Juma, kinachomfanya hata Okello leo hii kuweza kushaini, yani timu inacheza kumzunguka yeye, yeye ndio talisman kiwanjani. Lakini akisha kuja Azizi, usitegemee tena utaona Okello ana hiyo nafasi.
Sasa kitu kimoja Mkenge, umemzungumza Fei, umemzungumza Azizi. Mimi nadhani Nabi alishindwa kuwatumia kwa wakati mmoja wachezaji.
Katika position ipi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Alikuwa Fei, alikuwa Azizi, si ndio? Msimu huu ulikuwa ni msimu wa Nabi. Baada ya msimu kuweza kumalizika, akaja Gamondi. Akatoka Fei, akabaki Azizi. Akaongezeka Maxi, akaongezeka Pacome. Gamondi alikuwa anawatumia namba 10 watatu kwa wakati mmoja.
Ambao sasa ngoja nikwambie, nikuulize kitu Juma.
Umeelewa? Ambapo sasa hivi hapa
Wewe ukikaa unamuona Max ana fit namba 10 au mapana ya uwanja?
Maxi atatumika kama mchezaji wa pembeni.
Ndio maana kwamba mimi ukiniambia Max namba 10, mimi sikubali. Sio bwana, angalau unaweza kuonesha wish kwa Pacome. Na advantage ya Pacome, Pacome yeye ana rani. Sio umeshaelewa?
Hata Azizi, kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba mechi zote, kwa sababu Azizi tulimuona hata hapa mwishoni mwa Young Africans, ndio? Kwenye ule msimu anachukua tuzo. Mechi nyingi Azizi amecheza kama false number 9.
Sasa lakini ndio kati, yani ukisema false number 9, ukisema namba 10, ni maeneo ambayo yanakaribiana.
kama ambavyo tumeziona. Kwa Azizi
Sio kulishoto wala sio kulia wala sio chini kabisa kwenye defensive midfield.
Na hapa ndo inapokuja ule umuhimu wa nani ambaye anasajili.
Mimi
Je, ni uongozi ama kocha?
lakini
Sasa kwa vilabu vyetu ni viongozi.
kwa mwalimu ambaye unahitaji game zaidi, mimi unaona wote wakicheza wote kwa pamoja. Watakachokuwa wanafanya tu, watakuwa na rotate.
Sasa subiri Juma. Unachokitaka wewe Juma, hiyo timu itaenda kukosa balance.
Hapana, haiwezi kukosa balance.
Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kitu. Iko unachokiona ndicho kilienda kutokea Juma, kama unakumbuka. Yanga wana Pacome, Yanga na Aziz Ki. Lakini hapo hapo Yanga ameenda kumsajili nani? Clatous Chama. Okay. Nipangie Juma, una Azizi, una Okello, una Pacome. Hem, nipangie.
Una
Una Azizi kwenye mechi moja una Azizi, una Okello, una Pacome.
Kwenye mechi moja.
Nipangie.
Pacome anakaba.
Namba ngapi?
Si wanacheza wote namba 10 kwa wakati mmoja.
Basi sawa, mwanamichezo unayo nafasi pia ya kuweza kupanga kama ambavyo
Wanacheza namba 10 watatu.
Sio rahisi Juma.
Mkenge ameuliza.
Yaani hapo lazima mtu mmoja afe, mmoja
Rahisi.
Ni
Rahisi.
aimarike.
nani aingie, nani aanze, nani atoke kwa hiki ambacho
Mmoja atacheza winga.
Winga ipi?
kinaendelea hapa.
Azizi.
Kwa haya.